Huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo utakuwa ni uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sasa tukiwa safarini kuelekea kwenye uchaguzi huo, tunaangazia ajenda za msingi tunazopaswa kuzisikia kutoka kwenye vyama vya siasa, ikiwezekana kuanzia sasa hivi, ili kuwapa nafasi wananchi kupima na kuamua. Naam, karibu tena. Mimi ni Samson Charles, huu ni Mjadala na nipo hapa na Dr. Salvaroty Makweta Mlaga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, tukiangazia ajenda kuelekea uchaguzi mkuu huo wa mwaka huu. Karibu sana Dr.
Naam, asante sana.
Sio mbali
Sio mbali, wakati ndio huu.
kweli, sio kwamba tuna kiherehere sana.
Amina. Hapana, kwa sababu ya ukubwa wa jambo lenyewe na maandalizi ni mengi makubwa, wakati ndio huu.
Okay, tukizungumzia ajenda za msingi ya sasa zinapaswa kuwa za aina gani na zinapaswa kusikika lini?
Naam, huu ni wakati mahususi wa kufanya ajenda kuu zisikike. Mimi ningeweza kusisitiza, ajenda ni nyingi, lakini ningeweza kusisitiza katika maeneo makuu manne. Katika kuelekea miaka 60 ya uhuru bado tuna shida zile ambazo tulikuwa nazo wakati tunaelekea uhuru. Umaskini, ujinga na maradhi. Tunatakiwa kubadilisha lugha, mpango na mkakati katika ilani na sera zitakazozaliwa na hizo ilani ili kuelekea kuzishinda hizi shida kubwa tatu. Hawa maadui watatu bado tunao: umaskini, ujinga na maradhi.
Okay.
Kwa hiyo sera pamoja na ilani za vyama zilenge kwenye maeneo hayo kwanza. Lakini jambo la nne litakuwa ni jambo mtambuka, kujiunga kwenye mapinduzi ya kijani ya kuifanya dunia kuwa ya kijani, ili tuwe na mikakati endelevu ya maisha endelevu ya dunia. Vinginevyo tutakuwa tunafanya mambo mengi, lakini tunaenda kujikwamisha kuishia mahali pafupi. Kwa hiyo nikizungumzia wale maadui watatu, tunatakiwa kubadilisha tu mikakati na lugha na malengo ya kuyafikia kuelekea uchaguzi mkuu.
Okay.
Ningependa vyama vya siasa viangazie eneo la elimu, afya na uchumi ili kupambana kwa sura mpya na wale maadui watatu.
Okay. Kwa mfano ukisema hivyo kwa sasa hivi Dr. Mlaga, ni kwamba unaniambia hizo ajenda inabidi tuanze kuzisikia sasa hivi.
Ndivyo ilivyopashwa kuwe na utaratibu wa midahalo na mijadala ya wazi.
Yeah.
Huu ni mfano.
Okay.
Watu waanze kusikia kwamba kumbe tunakoelekea kunafaa kupiga picha ya aina gani. Alafu wakisikia picha za namna nyingi za mawazo tofauti, watu wanaweza kujenga hoja na kujifunza jinsi ya kuchambua na kujenga namna gani ya kumtathmini mtu atakayetufaa kutufikisha kule.
Okay.
Namna gani tuone chama kinaweza kutufikisha kule, chama kipi kitatufaa katika wakati huu. Hata hivyo, kuna ajenda ya kulinganisha na mazingira ya mahitaji ya wakati. Kuna ajenda ambayo itajificha nyuma ya ajenda zote, itakuwa ni kama ajenda mwamvuli, ajenda ya kutengeneza mikakati ya kuhakikisha watu wanapata haki katika kila eneo. Naona Rais Magufuli anafanya bidii kufanikisha jambo hili la kuweka heshima na ya utu wa kila mtu, usawa wa kibinadamu katikati ya Watanzania, yani baina ya Watanzania. Hili ndio eneo mojawapo ambayo naona Rais Magufuli amefanikiwa maofisini na mahali pengine, lakini natamani kuona mikakati ya ilani na hatimaye ije izae sera zinazolenga kuleta haki zaidi ili tubaki na amani, kwa sababu amani haipatikani isipokuwa tu ukipanda mmea unaitwa haki. Amani ni tunda tu la haki.
Okay. Unajua wakati tunazungumza hivyo, hebu tuangalie mchango wa wananchi kwenye kusukuma mambo yawe ya msingi, kwa sababu mwananchi anaweza akachukua kitu chochote kile akakiendeleza. Anaweza akaambiwa ujinga fulani akauendeleza akauendeleza, akasahau mambo ya msingi. Mchango wa wananchi hapa ni upi sasa? Wanaweza wakafanyaje ili kuwapush wanasiasa waseme he, hawa watu bwana wako serious bwana?
Ni kweli wananchi wanatakiwa kwanza wajitambue kwamba kufanya mwanasiasa awepo na atawale ni jukumu na mamlaka yao kamili, wanao huo uwezo. Cha pili, wananchi watumie hiyo fursa, wajishirikishe kwa kujielimisha, kwa kusikiliza mijadala na midahalo mbalimbali, washiriki, wahoji, alafu watoe maoni yao, wanataka nini kifanyike. Wakisha kufanya hayo, wafuatilie kuona matokeo. Watu walituambia mwaka 2015 wabunge mbalimbali wa vyama tofauti tofauti mambo mbalimbali, tunawafuatilia saizi tuone wametekeleza kwa kiasi gani. Ambapo hawajaweza kutosheleza, tusisite kuambia Tuna akili nyingi Mungu ametuumbia, tunao watu wengine. Kaa pembeni kidogo, tuwaweke wengine wafanye vitu vya maana.
Okay.
Kwa mfano, kama mbunge hakutekeleza majukumu aliyoyaahidi, basi ni wakati wa kumpima na kuona hatoshi, mnamweka pembeni, mnamweka mtu.
Miaka 5 ndio hii yani.
Miaka 5 ndio imekwisha. Sasa hizi hakuna mbunge atafanya maajabu ya kufanya vitu vingine vingi sana, hakuna.
Okay.
Sasa wananchi wajiongezee taarifa. Taarifa ni nguvu, yani information is power. Wananchi wajiongezee taarifa, wajielimishe kupitia vijarida mbalimbali vinavyozungumzia uchaguzi na namna ya kuchagua kiongozi, na wajielimishe kupitia vyombo vya habari na kujisomea vitabu mbalimbali. Wafuatilie mijadala kama nilivyotangulia kusema, ili tukizungumza eneo la afya, sisi tukisema hivi tuna tatizo la miundombinu katika afya, waseme hivi ni kweli huyu anachoongea kipo kweli. Lakini kimsingi watu wa vyama wazingatie eneo la afya kwa kuzingatia mambo makuu mawili labda. La kwanza liwe ni jinsi ya kufanya huduma za afya ziwe zinafikika. Hapa kuna shida ya idadi ya vituo ambayo inashughulikiwa na wanaotawala leo kwa kiasi kikubwa kabisa, lakini tunahitaji kufanya zaidi. Pengine wanatakiwa kujipanga jinsi ya kwenda mbele zaidi. Alafu tufikie jinsi ya kugawanya vizuri watumishi waliopo. Asilimia 45 ya madaktari kwa mfano wapo Dar es Salaam, ambapo pana asilimia takriban 10 tu ya Watanzania wote.
Naam.
Tunatakiwa kufikiri ni kwa namna gani hawa watu asilimia 85 waliko kijijini maskini wanaohudumiwa na asilimia takriban 28 tu ya madaktari wataongezewaje idadi ya madaktari? Tuboreshe mazingira kule, daktari akifika kijijini aseme panawezekana kuishi.
Ndio.
Alafu tuwapangie kazi kule, tuweke mazingira yanayofanya daktari bingwa akienda kule mkoani aseme naweza kufanya taaluma yangu ikaendelea kukua na haifi, vifaa viwepo. Tukiyafanya haya kwa dhati, tutafika mbele katika eneo la afya. Kwenye eneo la uchumi yako mengi ya kuzungumza, lakini mimi nachagua sehemu ndogo moja.
Naam.
Tufanye uchumi wa kuelekea uchumi wa kati kwa kutumia viwanda, ushirikishe jamii ya mtu mmoja mmoja wa kawaida, wananchi wa kawaida washirikishwe. Kwa njia gani? Watu wawekewe miundombinu ya kimkakati kwenye sera ya kuwafanya wajulishwe fursa. Sio kila mtu anaweza kuona fursa. Sasa tusaidiane kwenye hili. Watu waonyeshwe fursa, kisha wapewe mbinu za kuzitumia zile fursa. Kwa njia gani? Watu waongezewe mbinu kwa kupitia vyuo vya ufundi stadi. Wananchi wengi wakiwezeshwa kupitia vyuo vya ufundi stadi, hata wenye elimu za kati tu, form 4, form 6, darasa la 7, tutakuwa tumeweka miundombinu ya watu wanaoweza kuchukua zile fursa na kuzitekeleza. Sasa hili ni eneo la kuongeza nguvu kwenye vyuo vya ufundi kama vile VETA.
Sawa sawa, Dr. Salvaroty Makweta Mlaga. Kwa hiyo ndo tunaanza hivyo kwa kusema kwamba taifa letu linahitaji mijadala ya aina hii kwa sasa.
Na mijadala inatakiwa sana, kwa sababu tuna njaa na ni tabia yetu kuwa na njaa mpaka tunaenda kwenye uchaguzi.
Yeah.
Tuna njaa ya taarifa. Watu wanaenda kuchagua, hatimaye wanazingatia tu, mimi bwana ni CCM pure.
Naam.
Uniambii kitu, amemaliza.
Yeah.
Inatakiwa aende mbele kidogo aseme hivi, mimi ni mwana CCM, lakini ninachokipenda kwenye CCM ni hiki, kitatutoa hapa kwenda hapa. Watu wa kawaida wawe na hoja hivyo.
Na kwa vyama vyote.
Akisema hivi mimi ni mwana Ukawa, au anaweza kusema hivi nini anajivunia kwenye Ukawa na nafikiri kinaweza kuwa mbadala wa CCM. Alafu watu tupime kwenye mizani tuone wapinzani wanaweza kutupeleka mbele, wanahoja mbadala nzuri zaidi, au wanaotawala waendelee kwa sababu wanaonekana kuwa na dira nzuri zaidi. Lakini tutazijuaje dira zao? Lazima tujadiliane, tuweke vitu wazi kama hivi.
Naam, Dr. Mlaga, shukrani sana.
Naam, asante sana.
Bana, hizo ndio ajenda za msingi ambazo tunaanza kupuliza bwana moto wake kuelekea uchaguzi mkuu. Endelea kuweka mguu pande mguu sawa. Kuna maeneo ambayo tayari maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura yameanza. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali na hii mijadala. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka huwa tunakutana hapa kwa nguvu ya Mungu. Sema na iwe hivyo siku ya kesho.